Kama unanipata kwa njia iliyo shwari, hebu tujuze kwa mapana na marefu.
Robi, shukran sana na samahani kwa hitilafu ya kimitambo. Naelewa kwamba ni kweli wakazi wa kaunti ya Nakuru wanalalama na hususan wale ambao wako kwenye makampuni ya ununuzi wa ardhi na mashamba, na wanasema kwamba hatua ya serikali ya kaunti ya Nakuru ya kuweza kuongeza ada ya ardhi imeweza kuwakera zaidi, na hivyo basi niko hapa ili waweze kunieleza maoni yao ni yepi, na hususan naelewa kwamba wanasema ni hatua ambayo inaweza kufanywa wakati ambapo uchumi wa taifa umewalemeana. Hivyo basi nitakuwa nikizungumza nao waweze kunieleza zaidi kuhusiana na vile ambavyo wanaona uongozi wa kaunti hii unakaabiwa. Sumta, labda nizungumze na wewe unieleze labda hatua ya serikali ya kaunti ya Nakuru kusema kwamba itaongeza ada ya ardhi ama viwango vya ada ya ardhi inakukalia vipi kama mkazi wa Nakuru?
Asante sana Chichi, naitwa Assumpta Wagui wa Muiruri, kiongozi wa Azimio la Umoja katika Nakuru County na pia mtetezi wa wananchi. Sisi tumeghadhabishwa kabisa kabisa na jinsi county inavyoendesha Nakuru, na haswa kama wakati huu tumekerwa sana na swala la kuongeza land rates. County imekaa tu na assembly wakakaa tu chini wakafikiria vile watapanga na kufanya mahesabu zao na kuweka land rates from 0.2 to 2% kwa kila plot ama shamba na wakifanya dhamana yake. Kwa hivyo ni kumaanisha kama hapa mahali tuko Chichi hawa kwenda hivi mpaka 58 na huko ploti zao zinapewa land rate ya kama 70,000 na walikuwa wakilipa 7,000. Pande hii nyingine walikuwa wakilipa 6,000, saizi wamewekewa 60,000 per year. Kule milimani wamewekewa like 300,000 per year, meaning after one year ama after 10 years hiyo plot hakuna kuongea, imeshaenda. Na jinsi uchumi ulivyo, ni nani ataweza kulipa kiwango kile? Ninataka kuongea na wananchi niwaambie ya kwamba ukisikia wanasema plot, wewe unafikiria ni landlord anawekewa mzigo, lakini hapa ukiangalia hesabu mzuri, hakuna landlord atakubali huo mzigo. Kwa hivyo landlord atadistribute ama atapeana huo mzigo kwa wapangaji wake. Kwa hivyo hili swala linakera landlord, wenye mashamba, wapangaji na kila mwananchi. Na kama tukipewa city hii ndio inakuja na city, ni kumaanisha hata hakuna mtu atataka kukuja kuitanishwa na Nakuru. Hata Nairobi rates hazijapanda.
Na labda nikuulize, unahisi kana kwamba nyinyi kama raia hamkuweza kuhusishwa, labda hatua hiyo ya kutohusisha inakukalia vipi?
Haswa hakukukuwa na public participation, na unajua wananchi wako na haki ya kuulizwa na kuchangia mchango wao. Hakukukuwa na public participation, wameleta fomu nyingine na hiyo fomu inauzwa ati uende ukakatae fomu ya 1000 inauzwa ya 500 inauzwa 1000. Sisi ile tumefanya, tumetangaza mgomo, na si kutangaza mgomo, tushapanga mgomo, na mgomo ni wa wenye ploti, wenye mashamba na wapangaji wote. Susan hata to drive vile anataka, hata peleka hii county vile anataka. Kwa hivyo hii ni kufahamisha tu wananchi ya kwamba mgomo ule hujawahi onekana huko, na tayari tushapanga, polisi wanajua na sisi ni wale tukisema tushasema.
Naam. Shukran Bwana Benson kwa ajili ya wakati. Kwa ufupi, kauli yako ni ipi labda?
Ya kwamba Nakuru itakuwa uncompetitive for business kwa sababu wawekezaji watatoroka. Nafasi za kazi ambazo ni adima zitazidi kuwa adima kwa sababu hakuna mtu atakubali kuja kufanya kazi mahali ambapo fedha zake nyingi zinaenda kulipa ushuru. Lakini hasa kwa wale ambao wako katika nyadhifa za kutetea wananchi, MPs na MCAs, kwa sababu tunajua kwamba the cardinal law of democracy, there is no taxation without representation. Tumewachagua watuwakilishe na wamefeli kutuwakilisha, lakini uzuri ya katiba inasema tunaweza jiwakilisha moja kwa moja ama kuwapitia kwao.
Kumaanisha utajiunga na Assumpta kwenye maandamano.
Kwa hivyo tunapanga maandamano makubwa kwa sababu hatuwezi kubali mji wetu ufe tukiona, na tunasema kwamba kila mtu ajitokeze. Hakuna mtu yuko tayari kulipa ongezeko la 100,000% kwa ongezeko lolote, na hakuna chochote ambao kaunti imefanya ili ya kwamba iweze kutuonyesha kwamba kwa sababu tumeweka street lights, kwa sababu tumeweka mitaro, kwa hivyo tutaongeza rates. There is nothing. So that is official corruption. Hakuna jambo lingine. Na hii mambo ya kwamba watu wanaambiwa Watoe 1,000 ili ya kwamba wajitetee. Hiyo ni ufisadi wa hali ya juu, na kwa sababu hakuna public participation, tunafanya maandamano, tunaenda kotini na hakuna mtu tunaruhusu ya kwamba alipe pesa ili ya kwamba tuanze kufuata mfano huo. Hatuuzi kaunti yetu.
Hivyo basi, Kirobi, elewa kwamba ni wakazi wa kaunti ya Nakuru ambao wanaeleza mengi kuhusiana na hatua ya serikali ya kaunti ya Nakuru ya kuweza kuongeza ada ama viwango vya ada ya ardhi, ambao wanasema kwamba ni hatua ya kuweza kuwagandamiza kisiasa, kimaisha. Elewa kwamba ni hatua ambayo pia inakuja wakati ambapo wanasema maisha ama uchumi wa taifa umekuwa ikididimia, na hivyo basi wanasema kwa wao watakuwa wakianza mgomo kuhakikisha kwamba wanaweza kwa kaunti ama serikali ya kaunti ya Nakuru kuweza kuona kwamba wanajukumika vile ambavyo inafaa. Hivyo basi ni swala ambalo tutangoja tuone ni lipi ambalo litakuwa likijiri wakati ambapo labda wakazi wa kaunti ya Nakuru wanajiandaa kwenye maandamano ya kuweza kukashifu serikali ya kaunti ya Nakuru. Kutoka kwangu sina la ziada. Kirobi, chukua usukani. Jina langu ni Chichi Josephine.
Naam, asante sana Chichi Josephine kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba makundi ya wanawake